Jaji katika mahakama ya New York Juan Merchan anayesikiliza kesi ya utoaji hongo dhidi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutoa uamuzi juu ya kesi hiyo siku 10 kabla ya kuapishwa kwa Donald Trump Januari 20 mwaka huu. Judge Merchan amesema Trump, ambaye atakuwa rais wa kwanza Marekani kuwahi kuhukumiwa kwa uhalifu, anaweza kujitokeza ana kwa ana au kwa njia ya mtandao katika hukumu iliyopangwa kusomwa Januari 10. Katika uamuzi wa kurasa 18, Merchan alikataa hoja mbalimbali za mawakili wa Trump wakitaka hukumu yake kutupiliwa mbali. Jaji huyo amebainisha kwamba hana nia kutoa adhabu ya kifungo jela, badala yake anaegemea katika kuachiliwa bila masharti, hukumu nyepesi ambayo hata hivyo itamfanya Trump aingie ikulu ya White House kama mhalifu aliyepatikana na hatia. Trump alipatikana na hatia huko New York mnamo mwezi Mei kwa makosa 34 ya kughushi rekodi za biashara ili kuficha malipo ya pesa kwa nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016. Mawakili wake walikuwa wakitaka kesi hiyo itupiliwe mbali kwa misingi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uamuzi wa kihistoria wa mahakama ya juu mwaka jana kwamba marais wa zamani wa Marekani wana kinga kutoshtakiwa kutokana na vitendo mbalimbali vya kiofisi vilivyofanywa wakiwa madarakani. Hata hivyo, Judge Merchan alikataa hoja hiyo, lakini alibainisha kuwa Trump hataweza kushtakiwa mara tu atakapoapishwa kama rais. Msemaji wa Trump Steven Cheung ameshutumu uamuzi wa Judge Merchan wa kutoa hukumu kwa rais huyo wa zamani, akiuita ukiukaji wa moja kwa moja wa uamuzi wa kinga ya mahakama ya juu na sheria zingine za muda mrefu. Kesi hii ya uvunjaji sheria haikupaswa kamwe kuletwa na katiba inataka itupiliwe mbali mara moja, alisema Cheung katika taarifa yake. Cheung ameongeza kuwa hakupaswi kuwepo na hukumu na Rais Trump ataendelea kupigana dhidi ya udanganyifu huo hadi utakapokoma. Trump pia alikabiliwa na kesi mbili za shirikisho zilizoletwa na wakili maalum Jack Smith, lakini zote mbili zilitupiliwa mbali chini ya sera ya muda mrefu ya kutomshtaki rais aliyekuwa mamlakani. Katika kesi hizo, Trump alishutumiwa kwa kula njama ya kutengua matokeo ya uchaguzi wa 2020 aliyoshindwa na Joe Biden na kuondoa idadi kubwa ya nyaraka za siri baada ya kuondoka ikulu ya Marekani.